Marioo atoa ya moyoni kuhusiana na bifu zima la majiant wa muziki wa Tanzania Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ambao wameonekana kama wanatofautiana kauli kwenye masuala mbalimbali, ambako wamekuwa wakirushiana maneno katika kipindi cha hivi karibuni wakati wanaachia ngoma zao, yani Sumu, Enjoy na baadhi ya ngoma nyingine. Sasa Marioo ametoa ya moyoni kuhusiana na hawa brothers, huku akiwa ameposti video inayomuonesha Diamond Platnumz akiwa ana vibe na ngoma ya Alikiba aliyomshirikisha Marioo inayojulikana kwa jina la Sumu. Ngoma hii ambayo Diamond pamoja na gengi yake walikuwa wana vibe akiwa na msanii kutoka Kings Music, lakini mdogo wake wa Alikiba anayefahamika kwa jina la Abdu Kiba, ambako Diamond Platnumz pamoja na Jux pamoja na Mbosso na wale watu ambao wanawazunguka kwa pamoja walikuwa na vibe kwenye hii ngoma ya Alikiba Sumu. Lakini ambacho kinafurahisha zaidi ni kwamba inaonekana kwamba wanasikiliza miziki yote, kwani ngoma wakati inapigwa wote walikuwa wana vibe, lakini wanaiimba kama vile wanaisikilizaga, kwa sababu sisi mashabiki huwa tunadhani labda wanaweza wakawa hawasikilizi ngoma za Kiba, lakini Marioo ameona afunguke na kusema kama ifuatavyo: binafsi nawapenda na kuwaheshimu brothers wote kwa sababu nyie ndo sababu ya nafasi yangu. Naamini upendo umetawala sana mioyoni mwenu, japokuwa sometimes mambo ya riziki ndo yanafanya kuwa kuna namna tofauti, but nothing serious. Let's take Bongo Flava to the top. Haya ndio maneno ambayo Marioo ameyazungumza, kwa sababu Diamond alifunguka na kusema kwamba yeye na Alikiba wanacharuana tu ili kuchangamsha game ya Bongo Flava, lakini nothing serious. Na hii imethibitishwa na Diamond Platnumz mwenyewe akiwa na vibe na ngoma ya Alikiba Sumu.